Ya rohoni, sio tu tuna macho ya mwilini. Wewe kuona kile kiatu kiling'oka pale wakati anaimba. Sasa kama kimeng'oka kinakusaidia nini? Wewe kuona zile nywele hazina hata mafuta. Sio kanisa hilo, sio kanisa. Hatuendeshi soko la nyanya hapa, hatuhudumii soko la nyanya hapa. Hapa sio Manzese wala Tandale. Ili ni hema la Bwana kwa ajili ya watu kupokea kufunguliwa. Ili ni hema la Bwana kwa ajili ya watu kupokea baraka. Ili ni hema la Bwana kwa ajili ya watu kwenda mbinguni. Lazima kweli ihubiriwe, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku. Lazima kila mmoja apokee macho ya rohoni ili amwelewe mwenzie kama amekaa vibaya. Biblia inasema tuombeane, tuombeane. Unapoona mwenzako amepungukiwa imani, oh, tumwombee, tumwombee, sio mseme, sio mseme, sio wakati wa kusemana huu. Hizi ni nyakati za mwisho, kanisa linaenda kunyakuliwa. Utabaki na kusema wenzio, sisi tunanyakuliwa. Utabaki na kusema wenzio, sisi tunanyakuliwa. Haijalishi elimu ulionayo, haijalishi fedha ulizo nazo, Bwana anakuja kuwanyakua watakatifu walio wake duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu, huyo mtu aweza akauthamini mwili wake. Ukiona mtu anathamini mwili wake, huyo mtu aendeshwi, aongozwe na Roho wa Mungu. Biblia inasema, Paulo alisema kwa Warumi sura ya 8:14, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Ni shuhuda nyingi ambazo nyingine sitakagi kusema. Nilishawahi kukaa mwaka mzima sina kazi wala kibarua, lakini nakula ninachotaka Januari mpaka Disemba. Unamwona Mungu alivyo? Sikiliza nikwambie, Mungu anakupa macho ya rohoni. Wakati anasema na wewe nyakati za usiku, nyakati za mchana anasema tena na wewe. Lakini kama una macho ya rohoni, usiku utasema na roho nyingine za kuzimu, na mchana zitasema na wewe roho za kuzimu, kwamba mwanaume gani anaelewa kwenu hamna hela, alafu nataka kuolewa na yule, ah, we utapotea kweli. Mimi nakwambia, unasikia serikali ya fahamu zako huku ndani, mtu anasema na wewe huku ndani.